Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize. Bado jamaa anazidi kuachia vitu mbalimbali kwenye peji yake ya Instagram, na hii yote ni kuhusiana na Paula. Kwa sababu Paula amemchokoza, basi Harmonize kamgeuzia kibao Paula. Unaona bwana, nimetoka kuletea ujumbe ambao Paula aliweza kumjibu Harmonize, ambapo alimwambia kijana, endelea kuvuta na kulewa, kulewa na kuvuta bangi. Sasa sikia, achana na mimi, yani niache kabisa, unanijua kichwa changu vizuri sana. Anasema uliyeamua kuchambana naye na kumzalilisha, basi baki huko huko please, nitakuchafua zaidi. Hii namba usiguse kabisa, sitaki kukuvunjia heshima. Siko kwenye mood kabisa leo, achana na mimi. Kama wewe unavuta bangi mdomoni, mimi navuta bangi matakoni. Sasa tulia. Sasa Harmonize akaja akamwambia dada Pau, dada Pau wewe dada Pau anamwambia kwamba dada Pau, hata mawigi pamoja na pizza alizokuletea bodaboda Kimara kwa bibi yako before mwende Moshi mkashawishiana huko mnirekodi nazo pia unazikataa. Anasema alafu unajitoa mapema sana kwenye hii vita binti yangu, wakati wewe ndo mpambe. Anasema utanizaririsha mara ngapi mie kushinda video ulizoachia. Anasema una nyingine, achia tuondoke, maana sidhani kama tuliongea mara moja. Anasema kwamba mnyokee bi mkubwa atulie, muda umeisha. So huu ulikuwa ni ujumbe wa kwanza ambao Harmonize aliweza kumwandikia Paula. Amekuja tena kumwandikia tena ujumbe mwingine ambapo anasema hata ukisikia mtu amebadilika nao kawa mtu mzima matured, ndio avumilie miezi minne kila Jumatano konde, kila Jumatano konde. Anasema kwamba yani ukilala ukiamka konde. Anasema ni basi hiyo reality show iiteni Behind the Konde, alafu hata siwadai. Unaona bwana kwamba mnatumia jina langu alafu hata siwadai. Kwa hiyo okay, hivi ndivyo ambavyo Harmonize aliweza kuandika. Naona bwana hapa, naona tu comment kwa watu ni twingi. Akaja akasema alafu anakuja fala kutoka Koromije anakwambia kuachana sio uadui. Kwa sababu kwamba kama unaamini leo bora ukose kula kuliko kukosa bando, gonga like. Yakaja akasema oya, leo mchawi bando na notification iwe on kwa Juma Lokole na Bongo Trending, maana ukichelewa kidogo tu ni vumbi. Yakaja akasema ila leo asizimi data haroteli diwalo na liwe. Yakaja akasema bora Konde kaongea, yani show ya Zamaradi ni Konde mwanzo mwisho. Mwacheni kaka wa watu apumue sasa. Kwa sababu kwamba waite tu Behind the Konde. Alafu Paula anajiita bikra kwa Rayvanny wakati Konde alikuwa ameshamdonyoa. Yakaja akasema kwamba wamezidi nao, anasema kumuongelea Harmonize kila siku, acha wakipate. Kwa sababu kwamba sema hata yakaja akasema wanaume zetu Waswahili sana, ukiwaletea mbwai na kuwa mbwai mbwai kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba da, kila nikigeuza jicho tu kurudi kwa Paula, Harmonize mwanaume kweli, kaanza kumla Paula toke 2017. Yakaja akasema Marioo atafute mke hapa hamna mke. Anasema kwamba Kajala na Paula kazi wanayo. Mwingine pia akaja akasema leo wamempa jamaa, kwamba leo wanampa jamani. Yes, jamaa gani? Kwa sababu kwamba ila kweli bwana wamezidi sana hawa watu, kila siku ni Harmonize tu. Mwingine akaja akasema kwamba Juma Lokole kakaa kimya kama sio yeye msemaji wa Masanja Family. Juma akitia mdomo tu Mange Kimambi anatuletea aliyemkula Juma. Akaja akasema acheni kusifia, huo ni umama anaoufanya. Kwa sababu kwamba basi unapenda mwenyewe na ukiwa kimya unamisi sana. Yakaja akasema nilivyomuelewa Harmonize kwamba amekula wote mtu na mamake. Ya maana Harmonize alianza kula kwanza mtoto wake, baadaye ndo akaja kula Kajala Masanja. Yakaja akasema ndo maana yake. Yakaja akasema sio kweli, ana mapepo huyo, aweke wazi tuone, anapinda pinda. Yakaja akasema leo hii peji wasa kwamba du, mambo ni yapendayo mie. Kwa sababu kwamba sema mapenzi bwana, Tuyaangalie tu, kesho utashangaa wamerudiana. Kwa sababu kwamba sio busara kumdhalilisha mtoto wa ex wako, hata kama mnachukiana. Huyo ni mtoto bado mnamharibu akili yake kisaikolojia. Naona watu wanafurahi ila hawajui huyo mtoto anaweza hata kujiua au kutumia madawa, umri wake ni mdogo sana. Anasema kuhimili haya maneno ya watu wazima. Kwa sababu kwamba mtoto au mdangaji wa zamani tu. Anasema mtu wa mweshea uume na mamako bado unasema eti I hate him, kiko wapi sasa? Kwa sababu kwamba wakati mwenyewe mtoto mambo yake ni makubwa. Anasema kwamba kataka yeye mwenyewe alitumwa aingilie ugomvi wake pamoja na mtu aliyemvua chupi mama yake. Akaja akasema kwamba kwa sasa walipo ile familia wako wanawaza namna ya kujibu mashambulizi au wanataka kuachia washataa ya pili. Akaja akasema mwisho wa siku usiku utafika, kila mtu atalala, asubuhi itakuja, sote tutaamka, maisha mengine yataendelea. Anasema kwamba ila kulaumiwa, ila wakulaumiwa sijui ni nani, maana hakuna maana. Kwa sababu kwamba wahenga walisema mtu asiyejua maana usimpe maana, na ukija kujua maana lazima utakuwa tayari umeshachelewa. Anasema kwamba havikufurahishi, havikuchekeshi. Anasema kwamba hakuna anayejua kesho yake. Anasema kwamba itabebwa na wingi wa mambo kiasi gani. Kikubwa ni kusema penye mengi, penye mema tuombeane mema, katika mabaya tusameane, maana huwezi kuona kibanzi kilichopo machoni mwa mwenzio kabla hujagundua bolti iliyofunga moyo wako. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii vita naomba isiishie njiani. Naomba familia ya Kajala Masanja iweze kujibu mashambulizi haraka na mapema iwezekanavyo. Pia akaja akasema kwamba lewa baba lewa,